Habari wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya kila siku vya sayansi ya mapishi katika chaneli yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD, pamoja na kurasa zetu za Instagram Nsambohealthcare Polyclinic na sayansi ya mapishi. Siku ya leo napenda tu kujibu maswali ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwa wadau wanaohitaji kutekeleza sayansi ya mapishi. Moja ya kitu ambacho kimekuwa ni swali kubwa kwa wanaotaka kutekeleza sayansi ya mapishi ni wamekuwa wakijiuliza, wanapiga simu wanauliza, ninataka kuanza sayansi ya mapishi, natakiwa kuanza na vitu gani? Unapotaka kuanza sayansi ya mapishi, kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni utayari wa kufanya sayansi ya mapishi. Utayari wa kutaka kufanya sayansi ya mapishi. Baada ya kuwa na utayari wa kutaka kuanza programu ya sayansi ya mapishi, cha pili unachotakiwa kufanya ni kutafuta nyenzo ya sayansi ya mapishi ambacho ni kitabu cha sayansi ya mapishi. Kitabu hiki kitakupa mwongozo wa namna ya kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi. Kitabu hiki kitakufundisha vitu unavyotakiwa kuanza kuandaa ili uweze kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi. Katika ofisi yetu kuna baadhi tu ya mahitaji unayoweza kuyapata ili kuanza safari yako ya sayansi ya mapishi, lakini mahitaji mengine mengi yanapatikana sokoni. Kwa hiyo unapokuja ofisini kwetu sisi tutakachokushauri cha kwanza ni kupata nyenzo, kitabu cha sayansi ya mapishi. Lakini pia unapoanza safari yako tutakushauri kupata majani kwa ajili ya kutengeneza vinywaji ambayo ni Tosha Tea, au unaweza ukapata stevia ambayo ni organic green leaf. Kwa hiyo hivi vitu viwili vitakusaidia kuandaa vinywaji vyako unapoamka asubuhi, lakini vile vile haya majani yatakusaidia kwa sababu tunakutoa kwenye uteja wa sukari, tunakutoa kwenye uteja wa kukata idadi ya milo mingi. Kwa hiyo unapokuwa na Tosha Tea au unapokuwa na stevia, vitu hivi vyote vinakusaidia kupunguza ule uteja pale unapokuwa unahisi kama una njaa za haraka za mara kwa mara. Kwa hiyo majani haya yatakusaidia kupunguza huo uteja ambao unatokana na sukari. Kitu kingine unachotakiwa kuandaa ili kuelekea kwenye safari ni mafuta mazuri ya kupikia. Hapa nina mafuta yangu mazuri ya samli, au unaweza ukapata mafuta mazuri ya nazi. Kwa hiyo hivi vitu vizuri vitakuandaa sasa wewe kuenda kwenye safari yako kwa ajili ya kupika. Mafuta haya yatakusaidia kutengeneza vitafunwa pamoja na kufanya rosti au kukaanga samaki, nyama na vitu vingine ambavyo utakuwa umevinunua kwa ajili ya muongozo wa sayansi ya mapishi. Mbali na hivi pia unatakiwa kuwa na mayai. Mayai ni moja ya vitu muhimu sana unavyotakiwa kuviandaa unapotakiwa kuanza safari yako ya sayansi ya mapishi. Mayai haya tunayatumia katika namna mbalimbali. Tunayatumia katika kutengeneza chapati, tunayatumia katika kutengeneza keki, tunayatumia katika kutengeneza mikate, tunayatumia unapotaka kutengeneza mtori, tunayatumia unapotaka kuandaa vitu vingi kwa ajili ya chakula chako. Katika sayansi ya mapishi tunasisitiza kupata vitu ambavyo ni rafiki ili tuweze kufika hiyo safari yetu. Kwa hiyo tuna unga wa korosho, kuna unga wa mbegu za maboga, kuna unga wa almond. Unga hizi zote zitakusaidia kuandaa vitafunwa mbalimbali ili basi uweze tu kukizi malengo yako ya kiafya. Vitafunwa unavyoweza kuviandaa kwa kutumia unga huu. Hapa nina mkate wangu wa Korosho, lakini vile vile unaweza ukatengeneza waffles, unaweza ukatengeneza keki. Kwa hiyo huu unga utakusaidia kuandaa vitafunwa hivi, au unaweza ukatengeneza chapati. Lakini unapokuwa na huu unga vile vile huishi kutengeneza vitafunwa tu. Unaweza ukakusaidia kutengeneza uji, au unapokuwa unaandaa mtori. Huu unga wote utakusaidia kuandaa hivyo vitu ili safari yako iweze kufika salama. Sasa unapotengeneza vitu kama hivi tunavitumia wakati gani? Hivi vitafunwa haimaanishi kwamba kuwa na waffles, kuwa na mkate au kuwa na keki vinakusaidia tu kwa ajili ya kifungua kinywa. Hapana, hivi vitu vitakusaidia kutumika wakati unapokuwa na njaa. Unaweza ukatumia wakati wa kufungua kinywa, unaweza ukatumia wakati unapotaka kupata chakula chako cha mchana, au unapotaka kupata chakula chako cha usiku. Lengo la sayansi ya mapishi sio kukufundisha tu kwamba ni diet unayotakiwa kujinyima kula. Hapana. Ila sayansi ya mapishi inakufundisha kula na kushiba, ila kwa kuzingatia ni kitu gani sahihi unachokula kinachoenda kuleta mabadiliko ndani ya mwili wako ili kufikia malengo ya kiafya. Asanteni na karibuni sana, tuianze safari hii ili tuweze kudhibiti kitambi na uzito mkubwa, tuweze kudhibiti kisukari, tuweze kudhibiti pressure, tuweze kudhibiti matatizo ya gout. Hivi ni vitu vya msingi unapotaka kuanza safari ya kuelekea kukabiliana na magonjwa hayo yote yanayotokana na lishe. Asanteni sana na niwatakie maandalizi mema na utayari wa kuianza safari kuirudisha afya.